Kwamba baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Nandi wamejitokeza kumtetea naibu rais William Ruto na kusema kwamba njama ya kumng'atua uongozini ni kinyume na katiba ya taifa. Seneta wa Nandi Samson Cherargei amekosoa njama hiyo na kusema kwamba rais na naibu wake walichaguliwa kwenye uchaguzi katika tiketi moja, hivyo basi hakuna yeyote mwenye uwezo wa kumtoa kupitia mswada wa kutokuwa na imani naye.
Nimesikia kuna njama kwa watu wachache katika serikali kidogo mele, katika serikali ya kumpanga na kumpangia naibu wa rais, ati wako na mpango ya kujaribu kumtoa yeye kama naibu wa rais. Walikuja na impeachment. Hiyo impeachment ililetwa na chama ambaye watu hata si wajumbe 10 hawezi kunywa hata chai na mandazi kwa hoteli moja. Saa hii wako na mpango ya kujaribu kusukuma yeye nje ya serikali. Mimi kama wakili, sheria inasema ya kwamba rais na naibu wa rais wanachaguliwa kwa tikiti moja. I want to ask to say that when the president and the deputy president are elected, they are elected on the joint ticket. The intention of pushing out His Excellency the Deputy President from government is unconstitutional, is illegal.